Leo nitakusomea maoni kwa kile ambacho kimejitokeza siku chache zilizopita kwa bondia Hassan Mwakinyo, promotion ya PAF pamoja na promotion ya Mafia kutoka kule mkoani Tanga katika sakata lao. Nitakusomea maoni mbalimbali kutoka na posti ambazo tumekuwa tukiwekea hapa kupitia katika 1news Tz YouTube channel yetu ya 1news Tz hiyo. Nikukumbushe tu kwa sasa una nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu ya 1news Tz. Cha kufanya ni tuandikie ujumbe mfupi au tupigie kupitia katika namba ambayo unaiona katika screen yako, au unaweza kuwasiliana na sisi kupitia katika email pia ambayo unaiona katika screen yako, na unaweza kutusupport kupitia katika namba ambayo unaiona katika screen yako kuanzia shilingi 500. Katika posti ambayo tuliandika Mwakinyo atangaza kutopanda ulingoni, watu mbalimbali walitoa maoni yao. Rashid Tunda alisema kwamba kaka, linda heshima yako, kwani heshima hiyo umeitafuta kwa muda mrefu sana. Kaka, tumekumisi lakini tuonyeshe ufundi. Aliandika hivyo, anaitwa Osa Pap kupitia katika YouTube channel yetu ya 1news Tz. Katika posti nyingine ambayo watu wengi walitoa pia maoni yao ni ile posti ambayo tuliweka Wakenya wafunguka sababu za pambano la Hassan Mwakinyo na Okwiri kubadilishiwa mpinzani. Watu waliotoa maoni yao katika posti hiyo ni pamoja na Zulfa Kaman, yeye aliandika kwamba Mwakinyo yuko sahihi, pambano ni maandalizi na yeye alijipanga kwa ajili ya Okwiri na sio vinginevyo. Alphonse Boris akiandika Mwakinyo ni bondia mwenye akili sana, sema wanaoona hana akili basi watambue wao ndio hawana akili, ameandika hivyo. Awazi pia akiandika tena, mpaka Wakenya wenyewe wanaona kabisa Mwakinyo hana makosa, Hassan yuko sahihi kwa hilo lenye limetokea, ameandika Abbas Mbega akiandika Kikenya huyo katika posti hiyo tuliandika Wakenya wafunguka sababu za pambano la bondia Hassan Mwakinyo. Katika posti nyingine ambayo pia watu wengine wametoa maoni yao ni ile posti ambayo tulikuandikia bondia Hassan Mwakinyo awaambia mashabiki wasinunue tiketi, atoa ombi kwa wizara na BMT. Waliotoa maoni yao ni pamoja na Ali Ahmed aliandika maneno mengi kazi hamna. Buju Ahmed akiandika Mwakinyo yupo sahihi japo tumemisi sindano zake. Posti nyingine ambayo imekuwa na maoni mengi ni ile tulioandika promota mchana Mwakinyo kugombania wanawake, tutamfundisha adabu, hashtag mahakamani. Watu wengine pia walitoa maoni yao kutokana na kile ambacho alikizungumza Karigo Eskaligo kutoka promotion ya PAF. Daudi Josephat akiandika kama mtu aliporwa mkanda alafu anatukana watu, huyo ni mama tu. Mwingine anaandika, anaitwa Idi Musa anaandika alafu kumbuka Mwakinyo ni tofauti na mabondia wengine. Mwakinyo ni level za juu mno, ana akili nyingi sana, akiandika hivyo. Na watu mbalimbali walikuja katika chini ya comment hiyo wakijibu kile ambacho amekiandika Idi Musa. Waliandika Mwakinyo hamna kitu, amebaki longolongo tu. Nathri Mohamed akiandika level gani, kwani ukitoa pambano aliopata nje baada ya jamaa kukosa mpinzani wake, kipi kingine kafanya kikubwa zaidi ya sifa tu? Aliandika hivyo. Na Idi Musa akiandika tatizo mzee wangu, inaonyesha haukuwa na uwezo wa kuandaa hili pambano. George Mkwera akiandika tusubiri tutajua tu nani mwenye shida kati yako na Mwakinyo, akiandika hivyo. Dibweji akiandika mmezoea kupeleka peleka wakina mfaume wasiojielewa, akimchana hapo mzee huyo. Hata kwa macho mzee tapeli tu, hakika na vialama vya kucheka. Aliandika love you Tanzania. Universal Link akiandika yeye hajasema amelipa, bali alikwambia anayo hiyo hela, njoo chukue na uachane na hao kina Mafia. Universal Link akiandika tena, kwa hiyo wewe una watu wako unataka kuwanyanyua na yeye ana watu wake anataka kuwanyanyua, ndio hapo sawa chanzo cha ugomvi, akiandika hivyo. User Talk akiandika chuki tu zinawasumbua. Saidi Selemani akaandika mambo ya ujanja ujanja amepita na wakati, kuwa muwazi, fanya biashara. Gaspar Lubaga akaandika hawa mapromota uchwala ndo wametufikisha hapa kwa upande wa masumbwi, anatakiwa bondia walipo vizuri, Mwakinyo anajielewa sana, ameandika hivyo. Salma Makweta akiandika inawezekana mganga wake alimkatalia, akiweka na vialama vya kucheka. Ayub Rashid akiandika mzee hujaeleweka kabisa, ameandika hivyo.
Indre Snell akiandika awalipe huyo ajifunze, akiandika hivyo. DM15 akiandika mzee muhuni tu wewe, huna lolote, umetuudhi sana, akiandika hivyo. Muhammad Muslimani akiandika nilikuwa nasikia promota Uchwala, kumbe ndio huyu mzee, akiweka na vialama vya kucheka. Ndio ilikuwa mipango yenu, wameitwa Benedicto John akiandika hivyo. Kama hamwezi kummanage Mwakinyo mwache, ameandika hivyo. Sensi Safari huyo. Mwakinyo jitahidi kumaliza tofauti na watu, pia usizuie wengine kuonekana, ameandika Saidi Kidaudi huyo. Wewe buda tapeli, ulikuwa pesa za Mafia Boxing, Mwakinyo akakupa warejeshe ili uachane nao, hela umetia ndani, wacha kelele utapeli mzee, ameandika hivyo. Kasim Jongo akiandika wewe kwa nini ulibadilisha bondia mwingine? Baraka Musa akiandika mapromota mna njaa, mnakula pesa za mabondia, sasa mtazitema. Hassan Kuka akiandika hata mimi nisingepigana, maana unajiandaa kula ugari, akiandika hivyo. Juma Nne akiandika hawa mapromota washazoea kunyonya mabondia. Bashiru Hamza akiandika mzee mjanja mjanja sana huyo. Mohamed Abdalla akiandika du maskini. Ali Juma akiandika mzee macho yako tu natilia hofu, akiandika hivyo. Na watu wengine mbalimbali wakitoa maoni yao kutoka na posti hiyo ambayo tulikuandikia. Posti nyingine ni ile ambayo tulikuandikia Mwakinyo kiwango kibovu, mambo ya asili kayaleta hadharani, maneno hayo yasema Salim Tango. Watu waliotoa maoni yao ni pamoja na J Fukuti akiandika mdogo wangu acha maneno, mdomo ulimponza kichwa. Yasin Selemani akiandika sahihi mdogo wangu. Wakati posti nyingine ni ile ambayo tuliwekea Mwakinyo na promota wapewa masharti haya. Waliotoa maoni yao ni pamoja na kumbe ni Baba Noso akiandika kumbe mnajua ngumi ni mchezo unaopendwa Tanzania, chanzo nini? Kumbukeni kama sio Mwakinyo ngumi Tanzania ingekuwa uuni. Watu wakitoa hayo maoni yao. Sasa na msikilizaji, nini maoni yako? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.